E bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni sintofahamu kuhusiana na meneja wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Sallam SK, moja kati ya meneja ambaye kiukweli anaonekana kama design fulani hivi ameondoa details zote kwenye bio yake ya IG kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa hapa tumepata maswali mengi sana, maybe Diamond Platnumz ndiye amempiga chini meneja wake Sallam SK, ama Sallam SK mwenyewe ndo kaondoka, akaamua kuondoka kwenye umeneja, akaamua kustick sasa hivi kama mfanyabiashara, yani afanye kazi kivyake vyake au pia ajiajiri mwenyewe. We know kabisa kwamba ulikuwa ukiwa unaingia kwenye IG ama katika account ama page ya Sallam SK, unaweza ukakuta pale kwenye underscore baada ya kutambulisha jina lake la akaunti yake ya IG kama Sallam SK underscore, pale kwa chini alikuwa anatuwekea mambo mengi sana. Kwanza kabisa alikuwa anaweka ni manager wa Diamond Platnumz, alikuwa anaweka platform ambayo platform yenyewe ilikuwa inasaidia kwamba ukitaka kuwa na booking ya kupata show yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz, ukiwa unataka kujua kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, ukiwa unataka kubook na Platnumz, ilikuwa pale na ilikuwa inaonekana kwamba unaweza ukaingia kwenye platform hiyo na ukapata mengi sana ambayo yanahusiana na Diamond Platnumz. Lakini imekuwa tofauti, ameondoa yote hayo na sasa hivi imebaki Sallam SK, alafu chini yake Business Money, ikabaki tu hiyo platform nyingine ambayo inajulikana kama UMG Africa Ingitu JNJMB. Unaona, ndivyo ambavyo imekuwa kwa sasa hivi. Lakini kwa kipindi cha nyuma tukizungumzia kabla haya yote hayajatokea, hichi ambacho kimehappen sasa hivi kwamba inaonekana kama Diamond Platnumz ameweza kumkosa Sallam SK, ama ikute pia Sallam SK mwenyewe ndio ameamua sasa hivi kujiajiri kuwa businessman. Unaona, nikueleze tu kwamba watu wengi sana wanazungumza na kudai kwamba huu ndio mwanzo wa kuanguka kwa Diamond Platnumz kama meneja wake ambaye ni moja kati ya mtu maarufu sana, kwa sababu kwanza ukiangalia followers ambao anao, ana followers 1M, alafu pia anamsupport sana Diamond Platnumz kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo akasema kabisa ya kwamba kama Sallam SK ameshajitoa kuwa meneja wa Diamond Platnumz, what do you think? Unafikiri nini kitaendelea kwa Diamond Platnumz? Na Diamond Platnumz ataweza kufanikiwa tena kwa kubakiwa na watu wawili tu ambao pia kwa stories za chini ya carpet kuna watu walikuwa na mind na kudai kwamba Babu Tale sio meneja wa Diamond Platnumz, ni mtu tu ambaye anatumika kwa karibu zaidi kwa Diamond Platnumz, lakini alikuwa na hadhi ya kuwa na umeneja kwa Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi sana walikuwa wanaona Sallam SK ana deserve ya kuwa meneja wa Diamond Platnumz, lakini Babu Tale bado kuna mambo mengi ambayo still bado hayajui, na wengine kuhusiana na zile stories za chini ya carpet pia kwamba naye pia Mkubwa Fella ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini kuna mambo ambayo still alikuwa hajakaa vizuri, hajakaa mkao mzuri. Lakini hiyo ndio moja kati ya story kubwa sana katika mitandao sasa hivi ya kijamii kuhusiana na Sallam SK kuonekana kabisa ya kwamba sasa hivi ameondoa vile vyote ambavyo vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba ana ukaribu wa zaidi na ubosi kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Platform ambayo ilikuwa inatuelekeza kwamba ukitaka kubook na Diamond Platnumz, ukitaka awe kwenye show labda sehemu fulani, ukitaka kitu chochote ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, alikuwa ametuwekea ile platform pale chini kwamba unaingia una mail, alafu unapata mengi ambayo unahitaji kujua kuhusiana na Diamond Platnumz. Ameondoa, kilichobaki tu katika akaunti ya Sallam SK kama kutupa intro zake pale kwenye akaunti yake ya IG, amebakiza tu jina lake Sallam SK, alafu chini yake akasema businessman, jamani umeneja umefutwa. Alafu pia kaacha platform moja tu ambapo platform yenyewe hata na kwa Diamond pia katika akaunti yake ipo. Lakini still bado swali ni moja tu kwa watu wengi, swali ambalo kila mtu sasa hivi analiongelea na anahitaji majibu, na majibu haya sijui tutayapata wapi. Kabla ya hii story tena kuhappen, kabla ya Sallam SK kuweka mabadiliko haya katika akaunti yake ya IG, kulikuwa kuna stories za chini ya carpet zikiwa zinaonyesha Sallam SK anaondoka WCB ama tayari ameshaondoka WCB. Kipindi kile zilikuwa kama fununu na ilikuwa ni story ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ilizungumziwa pia na vyombo Vingi vya udaku. Ukiingia kwenye YouTube channel mbalimbali ulikuwa unapata hiyo story. Watu wengi sana walikuwa wanaimake na kuwa headline kweli ambayo ilitrend kinoma noma, na watu wakawa sasa wanatafutia udhibitisho. Unajua ukiwa unazungumza kila kitu lazima utafute udhibitisho. Watu wakatafuta udhibitisho kwa kutokumuona Sallam SK katika show nyingi ambazo Diamond Platnumz alikuwa anapiga kwa kipindi kile. Ndio maana wakazungumza na kudai kwamba Sallam SK na Diamond Platnumz kuna kitu ambacho kinaendelea na atakuwa anafanya process za kuondoka pale katika lebo ya WCB. Watu wengi sana walikuwa wanafikiri maybe ilikuwa ni story ya kweli, lakini at the end of the day tukaona tena wana ukaribu mkubwa sana, ikawa kama ni kiki fulani hivi. Je, na hii pia inaweza ikawa ni kiki kumrudisha Sallam SK kwenye game ama Diamond Platnumz kwenye game, maana tunajua wamepoa sana kwenye mitandao ya kijamii, wamepoa pia katika kuachia kitu kizuri kwa sababu ya mambo ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye harakati hizi za maisha, lakini still bado watu wanataka kujua ni kwa nini Sallam SK ameweza kuondoa hizo platform zote ambazo zilikuwa zinahusiana na details nyingi sana za Diamond Platnumz na akaacha tu hizo ambazo ameacha, ya kwamba pia sasa hivi anaonyesha kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz na lebo nzima ya WCB. Aidha anaweza akawa ameamua kuacha kazi, maana kila mtu ana maamuzi yake. Ameamua tu ajikite kwenye kujiajiri peke yake, awe mfanyabiashara, ama pia ikute ni kiki, kwa sababu mengi yanaendelea na wasanii hapa Bongo huwa wanatumia kila njama na kila mtu anatumia jinsi ambavyo anaweza ili kuhakikisha kabisa kwamba anazungumziwa, ana make headline kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeshazoea drama ni kitu cha kawaida ukizungumzia lebo nzima ya WCB, yani huwa drama ni vitu vya kawaida, wanatengenezaga drama tu drama, alafu mwisho wa siku zinaenda zina cool, alafu tunakuja kujua ukweli. Lakini hapa watu wengi sana wangependa wasikie lolote kutoka kwa Sallam SK ama kwa Diamond Platnumz, na jitihada hizo basi za kusikia chochote kutoka kwa Sallam SK ama kwa Diamond Platnumz kuhusiana na maamuzi ambayo Sallam SK ameyachukua kwa kuondoa details nyingi sana ambazo zinahusika na msanii ambaye alikuwa anammanage Diamond Platnumz na lebo nzima ya WCB. Maana ametoa na ilianzaga hivi pia kipindi kile cha Harmonize, ilianza kidogo kidogo tu hivi, lakini mwisho wa siku zikawa ni story za kweli. Watu walikuwa hawaamini, watu walikuwa wanaona maybe ni jokes, watu walikuwa wanaona ni story tu kama story zingine, lakini at the end of the day kile kitu kilichokuja kuhappen ndio watu wakaamini, oh yes, kumbe ilikuwa inakaa kinamna hii hapa, ilikuwa sio story tu, ilikuwa ni reality show ilikuwa inaendelea. Na hii pia watu wengi sana wanaomba isije ikawa ni reality show kwa sababu Diamond Platnumz atapotea, ingawa tunajua atabaki na Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Je, swali lipo, wataweza kuplay part ya Sallam SK kama Diamond Platnumz atampoteza Sallam SK? Babu Tale na Mkubwa Fella wataweza kuplay ile part ambayo alikuwa ana play Sallam SK? Na pia jinsi ambavyo watu huwa wanapenda sana kumfuatilia meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK, na Sallam ni mtu wa watu, ni mtu wa watu, maana watu wengi sana wanampenda, wanamfuatilia. Na pia ukiangalia hata ukiwa unatakiwa kuwa meneja kwa mtu ama ukiwa unatakiwa umeneji mtu, basi unatakiwa ukute una jina, una heshima fulani kwenye jamii. Na yeye pia yule alikuwa na heshima fulani, alikuwa anasikilizwa, alikuwa anafuatiliwa sana, na ndio maana ikamfanya hata Diamond Platnumz naye akawa anazidi kukua siku hadi siku. Je, Babu Tale na Mkubwa Fella wanaweza wakawa ni moja kati ya watu ambao watamshauri vizuri Diamond Platnumz, watakuwa wana play ile part ambayo alikuwa ana play Sallam SK, ama watashindwa? Ni maswali ambayo hayana majibu, yamebaki kwa mafans, yamebaki kwa watu wengi sana ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz na wanapenda maendeleo yake, na wengine wengi wakasema kiukweli kama hii kitu ni really, hii kitu imekaa hivyo na Sallam SK ameondoka katika familia ya WCB, kwamba hammeneji tena Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ameamua kumbwaga, basi ajiandae kulose na kupoteza mengi sana katika management yake nzima, kwa sababu watu waliobaki nao according to mafans na watu wengine ambao wamedondosha comments zao kwa kuona story hii ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, wakasema kabisa kwamba watakuwa wamelosti na wamepoteza kitu cha thamani. Ni sawa na kung'ang'ania shilingi na kuipoteza dhahabu. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho ametuonyesha Sallam SK kimehappen kwenye akaunti yake ya IG kwa kuondoa Details zote ambazo zinamuhusu msanii wake ambaye alikuwa amemanage Diamond Platnumz, ikionyesha yamkini wamemaliza mkataba wao wa biashara kati ya Diamond Platnumz na Sallam SK, ama ikute ni kutokuelewana kumetokea, maana kuna mengi ambayo yanaweza ikawa yametokea sisi hatufahamu. Nikueleze tu ya kwamba unaweza ukafunguka ukazungumza chochote, mtazamo wako ni wa muhimu sana kuhusiana na hii story kwamba Diamond Platnumz ameshambwaga Sallam SK, ama ni Sallam SK mwenyewe ameamua kuondoka tu akammanage mtu mwingine, ama aendelee na hicho ambacho ametuwekea kwenye akaunti yake ya IG kwamba anaenda kuwa businessman. Yes, sijui amenogewa nini kwenye biashara ama umeneja umlipi. Swali lingine pia hilo ambalo litakuwa linazidi kushikilia chat kwenye mitandao ya kijamii na watu kuuliza reason behind ni ipi. Still subscribe channel yetu na utane notification ili uendelee kupata majibu mengi kuhusiana na story niliyokusogezea na mastori mengine kibao ambayo yanakujia katika akaunti yetu ya YouTube channel ya Bongo T. Endelea kutembea na sisi na kutouch pia, cause East to West we all the best. Bye bye.